Habari zenu?
Aya, makofi.
Pea wazazi. Pea wazazi.
Zawadi.
Mzazi anasema ni mzito. Unashika. Mwenye uko nyuma inua mkono upewe. Ulia katikati upewe.
Hatukuangalia gender. Education isiwe devolved kwa sasa. Sasa counties zinahudumia tu shule za chekechea. Hata ECD teachers hawalipwi wengine. Ni vigumu counties kulipa ECD teachers. Sasa itakuwa the entire education system ikuwe devolved, alafu kutakuwaje? Kwa hivyo mimi naona tuangalie mfumo ule utaletwa, alafu baadaye kama ECD itakuwa imeperfect, basi tutaanza kuleta kidogo in sections, si yote. Maybe ile class ya kwanza, ya pili na ya tatu zije chini ziwe devolved. Viongozi wetu awe kwa Jubilee, awe kwa NASA ama wapi, kwamba wanatakana waweke mwananchi number one mbele, mwananchi kwanza, alafu mambo mengine ya siasa baadaye, kwa sababu mwananchi sahi anaumia kwa sababu ya decisions zenye tumefanya kwa boardroom, policies zenye zinapitishwa bila kuhusisha wananchi, zenye baadaye zinakuja kuwashika na wanabeba mzigo mkubwa. The main thing tunatakana tuwe tunafikiria ni economic burden kwa watu wetu. Tutakuwaje na watu, a nation that is working and they are not seeing results? Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali na hata opposition wawe proactive, waende kusahihisha serikali. Kazi yao ni kusahihisha, si kuharibu zaidi. Na serikali nayo iangalie tax regime yetu ndio the worst in the world, kwa sababu sisi tunakuwa taxed hata kuliko watu wengi. Zile nchi zilikuwa nyuma yetu kama Malaysia sasa ziko mbali sana mpaka hata zinatukopesha. Wananchi wetu wanatakana kuwekwa mbele, na mimi hiyo ndio nimesema hapa Emuhaya kuna mashamba, unapata mashamba yako, kila mtu yuko na kitu yenye anaweza kuita property. Tuangalie ni nini tunaweza tumia kwa hayo mashamba yenye inaweza kuwasaidia ili watoke hata kwa ulimaji, ukulima wa mahindi, waende kwa ukulima wa vitu vyenye vinaweza kuleta rasilimali katika Emuhaya na Vihiga County kwa jumla. Airport, International Airport iko tu hapa karibu. Sisi tunataka tuitumie vilivyo ili mimea yetu yenye tutakuwa tumepanda kama cash crop inaweza pelekwa ng'ambo na ikirudi inasaidia wananchi.
Majina yangu ni Esther Ambule, nafunza form 1 and I'm also class teacher wao.
Nafunza bio na English. Hii shule tunapitia a lot of challenges like books hatuna, the chalks to use in teaching hatuna. Ametusaidia juu alikuja akatuletea books, some chalks, some materials to use in learning, so we are very happy with him. So I think he's a good example of a good politician.
Ni Pamela Sungu, nafunza Form 1, that is CRE, and Form 2 CRE, then History Form 1, Form 2 and Business Studies Form 3. Yeah. Our school, shule yetu iko sawa, ni mzuri, wanafunzi wana perform then, lakini sasa the materials ndo haziko sana. Sisi kama walimu wa Esunza Secondary tuko willing na tulijitolea kufunza wanafunzi wetu so that wakuwe watu bora maishani, lakini sasa the materials ndo haziko enough. Sasa tumeshukuru kupata Charles Anunda Sande mwenye ametuletea vitabu. Najua sasa tutaimarisha masomo na tutafikia shule kama za Alliance hizo, the national schools.